Yes, bana, mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora cha kusogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja story ambazo ndio kumekea ndani hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja story ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya The Tanzania Sweetheart, hapa namzungumzia mwanadada Wema Abraham Sepetu bana, kumjibu dada wa taifa all the way from Marekani bana, namzungumzia bidada Mange Kimambi bana. Hii ni baada ya Mange Kimambi kuendelea kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Wema ameathirika na hata vipimo ambavyo ameposti juzi kati vikaonekana kwamba yuko salama ni vipimo vya uongo, na hii ndio sababu amepelekea au kusababisha bwana mkubwa Whozu bana kuondoka kwenye maisha ya mwanadada Wema Abraham Sepetu, kwa sababu Wema ni miongoni mwa wale ambao wameathirika. Ni kauli ambayo alizungumza dada wa taifa all the way from Marekani, hapa tunamzungumzia bidada Mange Kimambi. Hii sio mara ya kwanza Mange Kimambi kuzungumza kuhusiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kusema kwamba anamfahamu vizuri Wema Abraham Sepetu na kabla hajaondoka Tanzania Wema alikuwa na urafiki naye, kwa maana kwamba alikuwa na marafiki. Siri ya Wema anaifahamu yeye na siri yake Wema anaifahamu. Kwa hiyo hata hiki ambacho alikizungumza kwa mtandao wa kijamii kuhusiana na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwamba ameathirika, ni kitu ambacho baadhi ya mashabiki kama vile walikiunga mkono kusema kwamba wao bana wamekaa muda mrefu na kiukweli siri zao wanajuana. Na cha kushangaza pia ni kwamba baadhi ya mashabiki walikuwa wameshtushwa sana na hali ya afya ya mwanadada Wema Abraham Sepetu. Kipindi fulani hivi alikuwa akirudishwa rudishwa sana hospitali na muonekano wa Wema kuonekana kwamba ule alivyokuwa na mwili mkubwa kipindi kile inaonekana kwamba kama vile mwili wake umepungua hivi. Hiyo pia iliyothibitisha baadhi ya mashabiki kuamini kwamba huenda labda hiki ambacho alikizungumza mwanadada Mange Kimambi bwana kina ukweli, na ndio maana wanaume wengi ambao wamekuwa na mwanadada Wema Abraham Sepetu huwa wanamkimbia, lakini wengi walihisi tu kwamba huenda kwa vile Wema hadhai na ndio maana wanaume wamekuwa wakimkimbia, na wengi walihisi kwamba huyu Whozu kutokana na taarifa ambayo yeye mwenyewe alitangaza kusema kwamba yeye ndiye mwanaume ambaye atakayempatia mimba mwanadada Wema Abraham Sepetu, watu waliamini kwamba huenda bana kile ambacho alikizungumza Mange kikawa ni cha uongo, mbona Whozu amesalia kukaa na mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa muda mrefu. Lakini juzi kati hivi tokea tupokee taarifa kwamba Whozu na Wema wameachana, basi mashabiki kama vile walirudi kutoka kwenye ile kauli ambayo alizungumza mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba ndio maana wanaume wamekuwa wakimkimbia Wema Abraham Sepetu kwamba ameathirika. Kwa hiyo mashabiki walianza kuamini kusema kwamba huenda ikawa labda ni kweli, kwa sababu hata Whozu naye pia ameamua kumkimbia Wema kwa sababu ambazo hazifahamiki mpaka hivi sasa. Kusema kwamba sijui Wema apate ujauzito, yeye mwenyewe Whozu alithibitisha kwamba ana uwezo wa kumpatia mimba mwanadada Wema Abraham Sepetu, na alitutangazia kwa mtu jamii kwamba alishawahi kumpatia ujauzito Wema na huo ujauzito uliharibika. Kwa hiyo dhahiri kwamba inaonyesha namna gani ambavyo alikuwa na uwezo wa kumpatia mimba Wema Abraham Sepetu. Sasa imekuwaje amemkimbia Wema? Na ndipo hapo ambapo baadhi ya mashabiki bana kama vile waliunga mkono kauli ya mwanadada Mange Kimambi kusema kwamba huenda bana ni kweli, kwa sababu maisha huwa yana siri kubwa sana, huenda Wema ana siri yake bana, na ndio maana Mange Kimambi amekuwa akitoboa mara kadhaa. Kwa nini amekuwa akishare vipimo kwenye mitandao ya kijamii kusema kwamba yu mzima? Kwa nini wakati anapima asituonesha kwamba pale anapopima, badala yake amekuwa anaonesha vipimo wakati tayari ameshapima? Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo huenda labda anamtumia mtu mwingine kupima alafu wanaposti mitandaoni. Na mwanadada Mange Kimambi kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu, hii sio mara ya kwanza. Kipindi fulani tuliona akimzungumzia vibaya kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu amekuwa akionekana na wale ambao walikuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Mara alimwambia mama yake na Wema, hapa namzungumzia Bi Mariam, kwamba inatakiwa Wema amuombe msamaha Mange Kimambi. Kuna nini ambacho Wema alimfanyia Mange Kimambi? Mashabiki wamekuwa wakijiuliza kwa sababu Mange Kimambi amekuwa akimchafua mara kadhaa Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii. Tena juzi kati vitokea taarifa zienea kwamba ameachwa na Whozu, ndio kabisa Mange Kimambi amekuwa akifurahia na kuendelea kumchafua mwanadada Wema Abraham Sepetu kwenye mitandao ya kijamii. Sasa ikumbuke kwamba siku ya juzi Wema aliamua kushare vipimo vyake vya afya kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuachana na bwana mkubwa Whozu, na imeonekana kwamba yuko salama tu, yu mzima. Sasa hizi kauli za mwanadada Mange Kimambi zilitoka wapi baada ya mwanadada Wema kuvujisha hivyo vipimo kuonekana kwamba yu mzima? Ndiko ambacho mashabiki wamekuwa wakijiuliza. Sasa Wema Abraham Sepetu bana siku ya jana ameamua kuvunja ukimya na kumjibu mwanadada Mange Kimambi kwa kile ambacho kinaendelea kwa mitandao ya kijamii kwa kusema kwamba swala la kuathirika ni swala ambalo kila mmoja anapitia. Kama mimi nimeathirika, basi hata yeye ambaye amekuwa akinizungumzia kwa mitandao ya kijamii kwamba nimeathirika, naye pia ameathirika, kwa sababu huwezi kumjua mtu aliyeathirika kama wote hamjaathirika. Kwa maana kwamba kama nimeathirika kutokana na yeye anachokizungumza, basi hata yeye pia ameathirika, kwa sababu wote tulikuwa pamoja na yale ambayo nilikuwa nikiyafanya mimi na yeye pia alikuwa akiyafanya hayo, ili tuweze kujipatia umaarufu, lakini pia tuweze kujipatia kipato. Mashabiki zangu ambao mnaamini hiki ambacho kinaendelea kuhusu mimi, basi naomba muamini, kwa sababu msiwe mnafuatilia mitandao ya kijamii. Kutokana na mitandao ya kijamii mtu anaweza akakuchafua kwa kuzungumza lolote lile ambalo yeye anaona ya kwamba ni sahihi kwa upande wake, lakini mimi ninachofahamu ya kwamba afya yangu ipo poa, na kipindi kile baada ya kuwa narudishwa hospitali kutokana na nilienda kujipunguza.
Mwili, kwa maana kwamba nilipunguza baadhi ya sehemu za mwili wangu, na ndio maana tokea nimekaa sawa sikuweza tena kurudishwa hospitali, kwa sababu ukipunguza sehemu ya mwili ili uweze kusimama katika hali ya huu modo nilionao hivi sasa, kidogo mwili unakuwa unayumba kwa sababu umepunguza sehemu ya mwili wako, kwa maana kwamba mwili unakuwa umepata taarifa tofauti na kile. Ndio maana mara kadhaa nilikuwa narudishwa hospitalini, lakini kwa hizi taarifa ambazo zinaendelea kumtoka jamii kwamba sijui nilikonda ghafla kwa sababu ya kuathirika, ni kitu ambacho sio cha kweli, na vipimo vyangu ni hivi, na yule ambaye haamini kwamba mimi sijui sijaamini nimeathirika, basi tuwe pamoja, tupime kwa pamoja ili tuonekane ya kwamba hiki ninachokizungumza ni kitu ambacho ni cha kweli na wala mimi siwezi kujidanganyia vitu vya uongo. Ni kweli ambaye amezungumza mwanadada Wema Abraham Sepetu. Lakini kuhusiana na swala langu la kutokuzaa, nilishazungumza kwamba nimeshakata tamaa, sina uwezo tena kubeba mimba. Kwa hiyo mwanaume yote ambaye atakuja mbele yangu inabidi avumilie hiki ambacho nicho nacho, lakini pia inabidi aendane na haya ambayo nayapitia. Lakini kama itashindikana, basi hatutaweza kudumu na huyo mwanaume kwa sababu swala lake ambalo atakalolitaka kwangu kuhusiana na swala la ujauzito kwangu halitawezekana kwa sababu tayari nimeshakata tamaa. Ni kweli ambaye alizungumza pia mwanadada Wema Abraham Sepetu the Tanzania Sweetheart juu haya ambayo amekuwa akiendelea kutrend na kuzua mjadala mingi sana kutoka jamii tokea achana bwana mkubwa Whozu na kushare vipimo vyake vya afya kuonekana kwamba yu mzima. Ni kitu ambacho kilikuwa imekuwa kikitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Wako mashabiki ambao wamempraise Wema kusema kwamba aachane na Mange Kimambi kwa sababu Mange Kimambi anayoyazungumza ni kama vile hajielewi, lakini wapo mashabiki ambao wamemtaka Wema asiwe anajikatia tamaa kwa sababu ni kosa kubwa sana kwa Mungu kukata tamaa. Ni bora aendelee kumuomba Mungu, ni bora aendelee kujipambania na uhakika tu atakuwa katika hali ya kawaida kama wanawake wengine, kwa maana kwamba atabeba tu ujauzito kwa sababu hakuna kinachoshindikana mbele ya Mungu bwana. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumpraise mwanadada Wema Abraham Sepetu na kumwambia kwamba kwa kipindi hiki ambacho anapitia hivi sasa cha kuachwa na Whozu, ni bora aendelee kutulia kutafuta mwanaume sahihi kwa upande wake na atampata tu, kwa sababu hakuna mwanaume asiamini, hakuna mtu ambaye anakosa mwanaume wa maana. Kila mwanamke ana mwanaume wake wa maana, kila mwanaume ana mwanamke wake. Sema tu muda ule sahihi wa kumpata huyo mwanaume wako, lakini muda sahihi wa kumpata huyo mwanamke unaweza kuwa bado. Kwa hiyo aendelee kuvumilia, Mungu atamletea mwanaume thabiti na watapata tu mtoto. Ni kauli ambazo amezungumza baadhi ya mashabiki kama vile kumpraise mwanadada Wema Abraham Sepetu aachane na mwanadada Mange Kimambi, amekuwa akimchafua mara kadhaa kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe mpenzi Football Media, nini ambacho unaweza kuzungumza kumhusu mwanadada Mange Kimambi kuendelea kumchafua Wema juu ya haya ambayo amekuwa akimkabili baada ya kuachana na Whozu? Unahisi kwamba ni kweli Wema ameathirika kwa kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi, au anamchafua tu ili mradi aweze kutrend kwa mitandao ya kijamii? Drop ya comment hapo chini juu kile ambacho msogezea. I hope mmeenjoy tufikia fahamu kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine. Karibu kwa Trend Bio Media, ambacho tunaomba tu ni kuendelea kusalia nasi bana kwa kubonyeza neno kwa subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna Trend Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more.